No, they are not complaining that they've lost God in their lives. So that is a very trivial thing, isn't it? Very trivial. Ya kwamba mbona wewe unakula bila kunawa na kuna anayeuliza kwa nini hauishi kulingana na mpango wake Mungu Mwenyezi. Nini ya maana? Ni kunawa mikono ama ni kupoteza uhusiano na Mungu? Kwangu mie ni kupoteza uhusiano na Mungu ndio ya maana. Lakini hawa wanazingatia mambo ya nje, jinsi ambavyo wewe na mimi tunaweza tukakwazika kwa yale mambo ambayo pengine tungependa watu wengine waweze kufanya. Unaweza shangazwa na watu ambao pengine hawajui rosari, wanasema kwamba wewe ni Mkatoliki wa saa ngapi? Lakini Mungu hatakuuliza ulisema rosari ngapi, hatakuuliza. Hata kuna kijana ambaye alikaa karibu na kanisa na watu wamekusanyika kanisani, yeye analisha ng'ombe, alikuwa anapiga magoti na anaanza kutaja ABCD, hazifuatani. Anaweza anza na Z, akuje B, aende W, ashuke K, apande tena Q, ateremke C. Na mtu mmoja ambaye alimsikiliza akashindwa, huyu mtoto nini anafanya? Akamuuliza, mtoto unafanya nini? Mtoto akasema kwamba ninaomba. Akamwambia, hiyo ni sala gani? Unataja alphabets na hata hazifuatani. Akasema, unajua sio kazi yangu kufuatanisha, nazitaja ili Mungu atengeneze maneno yanayotengeneza sala. Naweza dhani ya kwamba, na ndio hata pengine tunaambiwa kwenye maandiko ya kwamba hata hatujui jinsi ya kusali, ni Roho wake Mungu Mwenyezi anayetufunza maana ya kusali, ndiye anayerekebisha hizo sala ambazo tunawasilisha mbele zake Mungu Mwenyezi. Niambie, mtu ameshuka toka Yerusalemu kuja kumtafuta Yesu mahali alipo huko Galilaya. Nini hiki tunachosikia ya kwamba wanafunzi wako wanakula bila kunawa? Lakini wale wanaovunja amri za Mungu hatuna shughuli. Unajua, nilikuwa nasoma kitabu kingine na kikanieleza kwamba kulikuwa na mambo ya ajabu. Haya tunaosikia ni mapokeo ya wazee. Kwa hiyo wanafuata mafundisho ya wanadamu na wanadharalisha amri zake Mungu Mwenyezi, kama vile ambavyo Yesu ametuambia katika Injili hii, tunapoambiwa kwamba aliweza kuambia amri ya Mungu mnaiacha, mkayashikilia mapokeo ya wanadamu. Ya kwamba kwenye kile kitabu alikuwa anasema haungeweza kujitazama hata kwa kioo siku ya Sabato, usije ukaona mvi na ukaanza kushughulikia vile ambavyo utatoa ile mvi. Kitambaa huwezi ukabeba kwa sababu umebeba mzigo, lakini unaweza funga hicho kitambaa kwa shingo ili ushuke kutoka mahala ambapo uko, na ukifika chini basi unaweza ukafungua. Ya kwamba hauwezi ukatoa kikohozi utupe chini, usije ukasugua na mguu, maana utakuwa umefanya kazi. Niambie, hizo ni nini? Hamjambo? Mungu ni mwema. Nadhani maisha ni zaidi ya mambo kama yale, na ndiyo Yesu anatuambia kwamba sio kile kinachoingia na mdomo, maana there are so many sicknesses, be it the physical sickness, mental sickness, emotional sickness. Those sicknesses that are mentioned, they have no relationship with the spiritual. Na ndio tunaambiwa kwamba the sicknesses that we are supposed to take care of is the spiritual sickness because they are coming direct from our hearts. Kinachomtia mtu najisi ni hicho kinachotoka katika roho zetu, lakini kile ambacho kinaingia na mdomo, Tuliulizana hata leo asubuhi, nenda town huku, wale watu ambao wanakula chakula ambazo wametoa kwa pipa na wamezoea kulala kwa varanda, ni mara ngapi mmewapata wakiwa hospitalini wamepanga laini wanatafuta kutibiwa? Kwa sababu they know, you become immune in some conditions. You become so immune ya kwamba sio kitu ambacho kinahatarisha maisha. Mwili umeadapt na umezoea chakula kama hicho. Sisi ambao tumezoea kunawa mikono kila wakati, hata saa zingine unaenda kuchukua kitu na bado sijanawa mbio. Ni mara ngapi tumejipata hospitalini tukiwa tukicomplain mambo ya food poisoning? Yule hajai complain, ametoa kwa pipa ambayo imerushwa takataka za kila aina, amekula na ameshiba na kausingizi anaenda kazuri sana. Wewe hujakula asubuhi na pengine jioni kwa sababu ya changamoto mbili tatu, huwezi pata usingizi, ni baridi kwa tumbo. Lakini yule hana shughuli, amelala yake mwisho, hahitaji hata hiyo blanketi. Wewe lazima ujifunike na tatu nne ndio joto ingie. Nasema kwamba yule alisema God writes straight in a crooked line alijua. Ndio wewe na mimi tunaulizwa kuangalia haya mambo, baadhi ya mambo ambayo yametajwa hapa: uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, choyo, ukorofi, hila, ufisadi, wivu, matusi, kiburi na upumbavu. Haya ni mambo ambayo kwa kweli hata sisi tunaweza jipata. Ukianza kusikiliza mambo haya, unaweza jitafuta kwa dhambi ngapi ambazo wewe umejipata ndani, iwe ni usherati, iwe ni wizi, iwe ni uaji, iwe ni uzinzi, iwe ni choyo, ukorofi, hila, ufisadi, wivu, matusi, kiburi na majivuno ama upumbavu. Kwa hivyo na mengine ambayo hayajaweza kuandikwa. Na ndio tunaposoma barua ya Mtakatifu Paulo kwa Galatia mlango wa 5 kuanzia aya ya 19 hadi 23 inaguzia bado yale mambo ambayo roho wa kidunia, kwa sababu haya mambo yaliyotajwa ni yale ambayo tumeongozwa na roho wa kidunia, na ndio tunaambiwa yametoka ndani yetu. Ndio utaangalia uone ya kwamba yule mtu amevalia kiatu sawa, na hicho kiatu kinaweza nitosha. Unatafutana na yeye wakati hata ameanika nguo, pengine mnakaa kwa kambi, unahakikisha kwamba hiyo umepoteza, umepa nayo. Tutasikia hata kwamba hata sisi saa zingine tunaambiwa kwamba yule kwanza alitoka hapa na pesa zetu. Kwa nini? Alikula pesa zetu. Hata wewe mahali ambapo pengine umeajiriwa, ni mtu amekuajiri umuuzie tu kitu, wewe unaangalia unaona yeye afaidike, atajirike peke yake, na mimi tamaa inakuongoza na kuambia hata wewe beba. Umeambiwa hii chakula ni ya kuwasaidia watu ambao kwa kweli wamelemewa na maisha, lakini wewe una uwezo hata wa kuweza kununua, na ndio utakuwa wa kwanza wa kuhamisha hizo chakula na kupeleka kwako. Huo sio wizi. Na siku ya Jumapili ndio hawa watakatifu wa Mungu wamekaa huku. Mimi saa zingine hushangaa, nauliza, wakati tutafika mbele za Mungu tutaonekana namna gani? It is easier to talk about the sins of others, what others are doing, but we don't look at ourselves.